Yeah. It's Tuesday, ladies and gentlemen. Leo katika chaneli ya Musa Bigambo TV tutakuletea historia ya mwanadada na mlimbwende ambaye anafahamika kwa jina la Flaviana Matata. Kwa hivyo leo binafsi ninaenda kumzungumzia Flaviana Matata, tujue historia yake, amezaliwa wapi, elimu yake mpaka kufikia mafanikio yake. Hii ni Musa Bigambo TV inakuletea habari zote na burudani kwa ujumla. Kwa hivyo endelea kukaa nasi katika episodi hii ya kwanza. Flaviana Matata alizaliwa mwaka 1987 mwezi wa 6 tarehe 9 mkoa wa Shinyanga, na alilelewa na baba yake baada ya kifo cha mama yake kutokea katika ajali ya meli ya MV Bukoba iliyozama mwaka 1996 ikitokea Bukoba kuelekea Mwanza katika ziwa Victoria. Flaviana Matata alisoma shule ya wasichana ya Kwaki iliyoko mkoani Mara, sekondari, na pia katika elimu yake ya chuo yani college, alipata diploma ya Electric Engineering katika chuo cha Arusha Technical College. Na pia baada ya hapo tunaona alijiingiza na masuala ya umisi ambavyo mwaka 2007 Flaviana Matata alipata taji la Umisi Tanzania, ikiwa ni mwaka huo huo alienda kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya Miss World yani Miss Universe huko nchi za nje. Pia Flaviana Matata alifanikiwa kuingia katika top 50 semifinals katika mashindano yake ya Miss Universe yani Bahamas. Na pia alibahatika kushika nafasi ya 6 katika mashindano hayo ya Miss Universe. Flaviana Matata ilimpelekea kuwa Mtanzania wa kwanza kushiriki mashindano ya Miss Universe, na tunaona kwamba baada ya hapo Flaviana Matata nyota yake iliendelea kung'ara duniani kote na kuendelea na kazi yake ya modern fashion katika nchi nyingi za dunia ikiwemo ni South Africa, New York na Bahamas. Flaviana Matata amefanya kazi na kukutana na watu mbalimbali ambao ni mashuhuri na maarufu duniani. Mfano amekutana na aliyekuwa rais wa Marekani, yani namaanisha Donald Trump. Amekutana na mwanamuziki mashuhuri Nicki Minaj, amekutana na Lawson Simon, amekutana na mwanamuziki Rihanna ambao ni pia ni mwanamitindo na rapa Wiz Khalifa. Pia amekutana na star wa Hollywood yani Gabrielle Union. Pia tunaona Flaviana amekuwa akipeperusha bendera ya Tanzania duniani kote na katika masuala yake ya fashion model industry, na tunaona Flaviana Matata ni supermodel, mjasiriamali, mwanaharakati na anayesaidia wenye uhitaji. Tunaona kabisa Flaviana Matata mwaka 2017 alitajwa na OK.com kama mmoja wa wanawake 100 wenye ushawishi mkubwa barani Afrika. Flaviana Matata hakuishia hapo tu, lakini pia tunaona mwaka 2011 Flaviana Matata alizindua asasi yake iliyoitwa Flaviana Matata Foundation. Lengo la kuanzisha asasi yake hiyo ilikuwa ni kusaidia katika sekta ya elimu na maendeleo ya wasichana nchini Tanzania. Kwa hivyo tunaona Flaviana Matata ni dada ambaye amepambana kweli kweli na amekuwa ni role models wa vijana wengi barani Afrika na Tanzania kwa ujumla. Tunaona amekuwa akionekana katika sehemu mbalimbali nchini Tanzania kusaidia watu, kuwapa watu elimu pamoja na vitu vingine vyote, misaada mbalimbali ikiwemo ni katika product yake ya Lavi Industries ambayo inaendelea kufanya vizuri katika masoko mbalimbali. Kwa hivyo tunasema kwamba Flaviana Matata ni msichana na ni mwanadada ambaye ni mpambanaji na ni mfano wa kuigwa katika jamii yetu au katika taifa letu la Tanzania. Hii leo ni Musa Bigambo TV inayokuletea historia na makala fupi ya historia ya mwanadada Mlimwende na mrembo Flaviana Matata, kuzaliwa kwake, elimu mpaka mafanikio yake. Kwa hivyo endelea kuwa nasi.
Katika TV yetu ya Musa Bigambo TV. Unapotembelea katika chaneli yetu, usisahau kuviews na kusubscribe kazi zetu, na hapo tutakuwa tunaenda sawa. Kwa hivyo tukutane katika episode ya pili tuweze kumwangalia zaidi kwa kina na kina mwanadada Flaviana Matata. Huko na Musa Bigambo, mwandishi na mwandaaji wa makala hii. Endelea kuwa na mimi katika vipindi vyangu. Asanteni sana, niwatakie usiku mwema. Yeah. It's Tuesday, ladies and gentlemen. Leo katika chaneli ya Musa Bigambo TV tutakuletea historia ya mwanadada na mlimbwende ambaye anafahamika kwa jina.